Wakiongozwa na mwakilishi wodi ya East Wanga Zaid Otengo na mwenzake wa Mumias Central Charles Odanga, wanailaumu kampuni iliyopewa jukumu la kulinda mali ya kampuni ya sukari ya Mumias kwa utepetevu.
Tumesikia madai mengi kwamba yule mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kutusaidia kufufua Mumias Sugar in the name of receiver management, tena kuna vitu zimeibiwa kama cables, tunasikia there's a lot of vandalism ya cables. Kuna miwa inaibiwa ikienda kuuzwa sijui Busia, ingine sijui wapi, na kuna mambo mengi ambayo inafanyika, na hii sio kwa ile spirit ambayo tulisema kwamba tunataka tufufue Mumias Sugar, kwa sababu kitu ambayo inafanyika ni kwamba itafika wakati iwe ni kwamba ukitaka kuamsha Mumias Sugar, hiyo pesa ungeitumia kuamsha, unaweza kuweka mashini nyingine tatu kama ile yenye iko, kwa sababu deni itakuwa iko juu sana.
Wakiongea na vyombo vya habari, Odanga ametilia shaka azma ya benki ya KCB ya kufufua kiwanda hicho cha sukari kinachoyumba kwa zaidi ya mwaka moja chini ya meneja mrasimu.
I asked Mr. Rai, who is the receiver manager, to come clean and tell us if he is indeed determined to revive the factory, the company, Mumias Sugar Company, or he is out to dispose of the company property to recover his money. I want to let you know that we were, both I and my colleague, were members of the Kakamega County Task Force appointed by the governor of Kakamega County. And we came up with a number of recommendations. Among them was that the property of Mumias Sugar Company must be protected and that the factory should resume operations as people are suffering due to poverty. So as a leader or as leaders, we have been consistently urging our people to come to plant cane in anticipation of the revival of the company by the receiver manager in collaboration with the county government of Kakamega.
Hata hivyo, wametaka usimamizi wa benki hiyo kuwapa kipaumbele vijana kutoka sehemu zao iwapo kunatokea nafasi ya ajira.
Sisi kama viongozi ni furaha yetu tuweze kupata watu wetu wakifanya kazi katika viwanda vyetu ambavyo viko Mumias. Na sisi kama viongozi tutaendelea, kwa sababu mimi ninawakilisha eneo ambalo ningependa watu wangu waweze kufanya kazi na waweze kufaidika. Tuko na majonzi sana kulingana na kufa kwa ile state ambayo Mumias Sugar imejikuta. Na mheshimiwa pia ako na eneo ambaye angependa watu wake waweze kufanya nini? Waweze kufanya kazi. Labda kitu ambayo tutakubaliana ni kwamba tuweze ku casual labor, ile kazi ambayo haihitaji skill, tuweze kubeba watu kutoka Nairobi, tubebe watu kutoka wapi, Kisumu, wakuje wafanye hapa kazi. Hilo ndio jambo labda tutatofautiana. Lakini tuko steadfast, tungependa watu wetu waweze kupata ajira, na hilo jambo tutalisukuma ili kiwanda chetu kiweze kufufuka.
Milly Sabwami, Nyota TV.